Dida Mashamsham.
Ah, kwa nini?
Ya. Mwanamke nayempenda kuliko wanawake wote duniani. Ni mwanamke ambaye ananiumiza.
Eh?
Dida kipindi anaolewa ndoa zake zote saba, mimi ndio nilikuwa namroga ili achike. Ili baadaye nikifikisha ndoto zangu nije nikamuoe. Nilikuwa naomba nisamee kwa hilo pia. Na imani Mungu atanibariki. Dida ni mwanamke mzuri, wa kwanza duniani ni yeye, alafu wa pili ni Hawa mama yetu.
Hebu ongea kwa nguvu akusikie.
Narudia tena, ndoa zote alizolewa Dida, mimi nilikuwa naenda kumroga achike. Dida ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Yaani yeye ni wa kwanza, wa pili ni Hawa mke wa Adamu. Kwa kifupi, ndugu mwandishi wa habari, naumia mimi. Nampenda Dida. Dida Mashamsham ndio maisha yangu. Dida Mashamsham mtafanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Nitamlamba visigino, nitamlamba kwenye masikio, mpaka kwenye mapua, mpaka vitu vingine ambavyo vilambwi. Na mhakikisheni Dida, hata kama kuna mwanaume anamuona Dida ni wa kawaida, apimwe akili chizi. Dida hata ukimfumania sio wa kuachwa. Dida ukimkumbatia kwanza, nuksi zote zinatoka mwilini kwako. Dida yani nahisi hata zile juisi tunazokunywa na soda itakuwa ni haja ndogo yake ile. Yani sio comedy. Dida nampenda ndugu mwandishi wa habari. Hii taarifa inafika au haitafika kwa Dida Mashamshamu wa Wasafi yule? Mimi ndo nampenda na nikimuoa nitatulia, sitachepuka, na nikichepuka nife. Yani Dida, watu wote wenye nuksi na mikosi, nenda kwa Dida mkomkumbatie. Dida kapewa na kipeo na Mungu, ukimkumbatia nuksi zote zinatoka. Ndio maana wanaume wote waliomwacha Dida ni matajiri, kwa kuwa anawasuza nuksi. Dida na nyota kubwa, Dida ni mzuri, ni mwanamke ambaye ana power. Kwanza naye kafanya makubwa. I love you Dida. Nilikuwa naomba wana Yanga mnipigie debe kwa Dida Mashamsham, nimuoe. Leo nimekuja kuangalia mpira, na uangalia mpira lakini narudi kwa Dida. Nashukuru sana leo Vital'O tunacheza naye. Kwenye hatua ya awali tulimfunga goli 4.
Mbona leo uko mpole sana leo?
Ni leo siko vizuri kwa ajili ya Dida Mashamsham. Mimi siku Dida akinibusu, mimi ndo nampenda Dida. Mimi ni maskini, lakini sasa hivi nimekuwa tajiri kidogo kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Unavyoona Simba inafanya vibaya, mimi hela napata. Nitakupa hela Dida ya kura. Simba sasa hivi inaboronga, mimi ndo napatia hela hapo. Vital'O anakufa goli 5, ndugu mwandishi wa habari. Tuna kikosi tumejipanga, tuna Yao Kouassi. Haya ni mashindano ya hatua ya awali, lakini tukienda klabu bingwa mwaka huu hakuna kunizuia. Timu yoyote inayojijua Afrika itapangwa na mimi na iapieni iwe Ahly Mamelodi Sundowns. Nikikutana nao uwanjani naifumua, sio goli 2 wala 3. Mwaka huu nina hasira na kikombe cha kafu kileta pale Jangwani. Nina vitu vyote vitatu. Viongozi wenye akili timamu ninao, wasemaji wenye akili timamu ninao, wachezaji wakubwa ninao. Mimi shida yangu ni kuchukua kombe la klabu bingwa kulileta hapa. Sijasajili Aziz Ki kwa ajili ya ligi ya ndani. Sijasajili Yao Kouassi kwa ajili ya ligi ya ndani. Nimesajili Aziz Ki kwa ajili ya klabu bingwa. Hawa makoro Simba wao ndio wana shida na sisi, si nini, walioshika namba 3 walioferi. Mimi kwenye ligi sina shida na Simba wala Mtibwa wala Azam. Mimi nawaza huko mbele. Injinia anataka Simba, yani Yanga iwe kama Barcelona. Tuna enjoy, tunafurahi, Yanga inatupa raha, Yanga inatukuna. Yani Yanga inatupa kila kitu, design inatupa mpira mzuri, pasi, kila kitu inatupa. Lakini makorokoro wameharibika kisaikolojia. Makoro inabidi watibiwe akili. Emediari kawa chizi kwa ajili inakamata namba 3. William wa Simba kawa chizi. Dada Selina Kilimani mnalavoda nusu kama star kawa chizi. Koro anafanya vibaya. Kuna mchezaji anaitwa Barua anacheza na dondoka dondoka. Kuna yule KMC ni mbovu anapiga chenga, mtu tuliomwacha Sukudu yeye ndio kamweka kama yule. Tukiangalia kikosi cha Simba, msidanganyike na Hemediari, washabiki wa Simba bado ni mbovu. Ni bora washabiki wa Simba sasa hivi kuna vitu vingi. Adani anaimba vizuri Diamond, Konde Boy anaimba, Adili Yakobo anaimba. Nendeni mkasikilize vichekesho au Bongo Flava ziwafurahishe. Sio Simba. Simba imekuwa mbovu inakamata namba 3 alafu bado mko na timu yenu. Ina timu gani ile? Washamba, yani nawaambia ni washabiki wa Simba mtakufa. Simba itawaua. Unaona makoro mtakufa. Sisi tuna kikosi kipana. Unamuonaje Aziz Ki? Kuna mtu mmoja mrefu kuliko wachezaji wote anaitwa nani huyo? Mzize kuliko wote. Na mimi nashukuru.